Ila ugali unatafuta kwa kazi.
Ila umaskini. Habarini za usiku jamani. Habarini za usiku. Wadada mpo? Wadada mpo? Nataka mnishangaze. Wadada, makofi ya kwanza kwa Sivoni yake. Wewe, leo nataka sitaki kujizalilisha mwenyewe. Leo nataka nimtafute mjinga mwenzangu tujizalilishe. Njoo mpumbavu. Mpumbavu wangu njoo.
Jamani. Hem, ngoja tujizalilishe tuone kama tutaweza. Watu wa kijijini wana jamani.
Kaka, hata
Mimi nacheka, sijajua nyewe kama mmekiona ninachokiona mimi. Ila wauza mitumba.
Kaka unaona hii?
Wauza mitumba shikamoni ndugu zangu. Aliniaga leo, ngoja niende kikundi Jumamosi nikatafute nguo ya show. Ndio hii.
Kaka waliniambia hii hiyo anavaa jinsia zote.
Hivi mmeziona kanzu za jioni?
Okay, vaa hivi. Hii inaitwa kanzu ya bei ya jioni.
Kanzu kanga moja mmeiona?
Hii ni kanzu kanga moja.
Wauza mitumba shikamoni. Wauza mitumba?
Inatosha. Hey.
We, amekuzia na ni tembo au?
Bora tembo. Kaka unajua?
Ila watu wa kijijini nyewe hivi hamjui nguo au?
Unasikia kaka?
So,
Twende mbele turudi nyuma.
Twende mbele kwanza au turudi nyuma?
Zote. Hivi unakumbuka uchumba wa zamani?
Nakumbuka, sijajua kama audience wanakumbuka.
Uchumba wa zamani wanachofanya. Uchumba wa zamani wanaukoo wanakaa tu sehemu moja. Wanachunguza kwenye familia yetu kuna ukosefu wa komwe. Sasa wanaangalia kwa jirani ambapo kuna binti ana komwe.
Kwa mzee Juma.
Wanamwangalia Fatuma wa kwa Juma ana komwe. Hapo hapo
Unakuta wanakuja, wewe nani Amina, jiandae kesho ndoa, hakuna cha mapenzi hisia. Hisia utazikuta huko huko chumbani. Hiyo ni zamani.
hisia unazikuta ndani. Na zamani ukisikia watu wamepigana, wamepigana kweli. Yaani unakuta mke kapigwa panga imepita hapa.
Jicho limetoka kabisa.
Alafu bado anapigana naye.
Sio sasa hivi. Mwajuma ndala ndefu ukitishiwa tu kisu ushakimbiza komwe kwenu. We, zamani mtu anatoka jicho na bado anasema nampenda mume wangu.
Kaka ukiniangalia mimi ni kama sina akili, lakini
We, kwani zimo wewe?
mimi nasoma sana vitabu. Unajua kuna story nilisoma, sikia sasa.
Jamani. Mimi mwenyewe nasomaga vitabu.
Kuna story nilisoma. Kuna mwanasayansi anasema kila binadamu anavyoumbwa ni mwanamke.
Hii story.
Kwa kadiri anavyozidi kukua vile viungo vya mwanamke vinatoka. Kama ni nyashi inaanza kupungua, kama ni komwe, kama ni inaanza kupungua.
Kwa hiyo nyashi Kigoma kutoka.
Ndio pale wanaume wengine ukikuta mwanaume ana nyashi kubwa, ukute hapo nyashi ilijisahau kutoka.
Jamani, ashumuni hichi kitabu kama ni kweli. Hivi huyu angekuwa ni mwanamke, angekuwa ni Zailisa. Manara angejipigia.
We Manara nisingemkubalia. We
Sema angekuwa na nyashi. Angekuwa na nyashi huyu Zailisa.
ningekuwa Zailisa flat.
Angekuwa za ile Lisa ingekuwa inaishia Zaili. Nyashi si haipo. Sema urefu.
Acha tu.
Sema mimi mwenyewe nasomaga vitabu. Na kuna muda wanasayansi wanadanganya kabisa. Mpaka unajiuliza hivi ni kweli? Eti unakuta anakuambia binadamu wa kwanza itokana na nyani.
Nyani.
Yaani wewe hapa ni mjukuu wa nyani.
Yaani babu yako ni nyani, yani ni nyani.
Yaani babu yako mzee nyani ndio alikuwa anatoa damu ili apate biskuti. Jamani, vitabu vinadanganya sana.
Vitabu ni vya uongo sometimes sana. Sana. Makofi kwetu basi. Mbona hivyo? Mbona hivyo?
Mnalomba nyinyi.
Mbona hivyo?
Hivi mtanunua hata viwanja kweli?
Wow.
Ila sifa.
Na sifa jamani.